Ibada kubwa iliyofanyika mkoani Songwe, wilaya ya Songwe, katika kanisa la Moravian Mkwajuni, ambapo mchungaji wa kanisa hilo, Mchungaji Joseph Arson Mwasire, aliandaa misa hiyo kwa ajili ya chagizo mahususi kwa ajili ya kumaliza kanisa jipya la kuabudia. Kanisa hilo lilipata ugeni kutoka Dar es Salaam, kwaya ya vijana A kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam, wakiongozwa na mchungaji wao Mchungaji Tulipo Ambakise, kwa lengo mahususi la kuongeza nguvu na msukumo katika chagizo hilo chini ya mlezi wao mtumishi wa Mungu Innocent Mbeyela. Msanii wa kuigiza sauti za viongozi nchini Oscar Nyerere alifika kanisani hapo kwa ajili ya kuburudisha na kuweka hamasa katika chagizo. Alipata nafasi ya kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan namna anavyothamini watumishi wa Mungu katika kuliombea taifa. Oscar Nyerere alipata nafasi ya kumpigia simu Mkuu wa wilaya ya Songwe Comrade Solomon Tunda katikati ya ibada. Comrade Solomon Tunda aliwashukuru sana watumishi wa Mungu na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kuliombea taifa na wilaya ya Songwe na kueleza namna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyowapenda watumishi wa Mungu na makubwa aliyoyafanya Tanzania kwa kipindi cha miaka 2 tu.
Mimi kama Oscar Nyerere, msanii wa kitaifa, na kama mnavyojua tuna changizo la kanisa letu, lakini tunashukuru sana katika wilaya hii ya Songwe hapa Mkwajuni, tunapata ushirikiano pia kutoka kwa serikali chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa ninapoongea na nyinyi, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya hapa Songwe Mkwajuni yuko hewani katika anataka kuwasalimia wananchi wake hususan katika hili kanisa la Moravian. Mheshimiwa Mkuu wa wilaya,
Namna
wanakusikia wananchi wako hapa.
naitwa Solomon Tunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Kwanza kabisa niwapongeze sana Oscar Nyerere pamoja na mwenzako kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuyatangaza yale mema yote yanayofanywa na serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tumezungumza juu ya uwepo wenu hapo kanisani, lakini na mimi nimefanya ziara kwenye makanisa kama saba. Nadhani kwenye kanisa hilo bado sijapita. Tumenieleza kwamba kuna zoezi la ujenzi wa nyumba ya Mungu, na kama mnavyoelewa serikali yetu hii inaamini uwepo wa maombi, na ndio maana tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali kwenye makanisa na kwenye misikiti. Sasa kwa kuwa sijafika kwenye hilo kanisa, naomba niahidi kwamba nitajitahidi wiki hii nionane na uongozi wa kanisa, lakini pia nitoe tamko la serikali juu ya namna tutakavyoshiriki kwenye ujenzi huu wa nyumba ya Mungu.
Makofi.
Kwamba rais wetu anatupenda sana, amefanya kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya maji, hivi ninavyozungumza na wewe, tuna vijiji 43, lakini vijiji 41 vyote vimefikiwa na huduma ya maji. Pili, kwa miaka yake hii miwili kwenye sekta ya barabara, wilaya yetu tumeletewa shilingi bilioni 2.3 ya ujenzi wa barabara. Hivi ninavyozungumza na ninyi hapo hapo Mkwajuni hapo wanaona namna kazi kubwa ya kuweka lami barabara zetu za hapo mjini inavyoendelea. Kwa Zaidi kuwaeleza malengo makubwa ya serikali ya Dkt. Samia hususani kwenye wilaya yetu hiyo ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, tuko pamoja sana.
Tunakusikia na tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Songwe. Mungu akubariki, tukutakie majukumu mema, na sisi tunasema kazi iendelee Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Kijana wangu mkuu wa wilaya ya hapa Bwana Solomon ameweza kupiga simu na kuzungumza maneno mazuri sana. Mama Samia ameteua wakuu wa wilaya watenda kazi. Sasa hatuna budi kumpigia makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kijana wangu mkuu wa wilaya hapa Songwe kwa hiyo aliposikia mzee wake niko hapa, akasema hapana, lazima nipige simu niweze kuongea naye. Na mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, nisije kuwa kama mwanasiasa mmoja alipewa nafasi asalimie tu, akazungumza masaa matatu, akasema kwa hayo machache naomba kushukuru. Asante.